Kwa kawaida hii process ninatumia ni fraction distillation, na ile ujuzi niko nayo basic ni chemistry na physics ambao kila mtu anasoma secondary school.
Michael Thenge, mkazi wa eneo la Thunguma, kaunti ya Nyeri, ni mtaalamu wa mifuko ya plastiki ambayo kwa wengi ni kero. Thenge ambaye ni mwalimu wa wanafunzi mayatima ameunda mashine yenye uwezo wa kusaga plastiki na karatasi nyingine, na baada ya kutumia ujuzi aliopata katika shule ya upili katika somo la kemia, anatengeneza mafuta.
Niko na ujuzi wa kutengeneza machine, niko na ujuzi wa kufanya research. Kwa hivyo kwa upande mwingine niko na ujuzi wa kutosha.
Je, Thenge alishawishiwa na nini kuanzisha mradi huu wa kubadili plastiki kuwa rasilimali inayoweza kuleta fedha?
Hii mradi ama hii research nilianzisha mwaka wa 2011, na kuanzisha hiyo kulikuwa na shida ya plastic kwa environment. All over ukiangalia kulikuwa na plastic kila mahali, na ndio nikaanza kufikiria hii plastic inaweza fanywa namna gani.
Ili kuhakikisha usalama wa mafuta anayotengeneza, Thenge alitafuta idhini ya mamlaka ya kukadiri ubora wa bidhaa KEBS.
Ukiweka kwa gari unagurumisha start moja inaenda, na hiyo ni kitu imethibitishwa. Tumepima hiyo yote, tumefanya practical na JKUAT University na wakathibitisha na wakatoa, niko na report zake zote.
Je, aina mbalimbali za plastiki huzalisha aina moja ya mafuta na bidhaa mbalimbali? Thenge anasimulia.
Kwa hiyo plastic kuna waste ile inabaki, na hiyo tunaita black carbon. Sasa hiyo hydrocarbon black pia nao ni pesa. Hiyo tunauzia zile kampuni zinatengeneza ndai za ama rangi zingine za kuweka kwa materials zingine, tuseme kama ni pipe.
Lakini ni hatua zipi plastiki hizi hupitia ili kuwa mafuta?
Kwanza zinaoshwa, zikishaoshwa zinasiagwa na shredder machine. Hiyo machine inaitwa pyrolysis. Iko na reactor, yani mahali ama sufuria ile plastic inawekwa. Ikishafanywa hivyo una apply moto, unaweka moto either ya stima, ya kuni ama gas, zinaanza kuchemka, ina condense ama inapoa, inakuwa maji liquid.
Ikizingatiwa kuwa kilo moja ya mifuko hii hutoa lita 1 ya mafuta, wengi wanajiuliza iwapo yeye huyauza mafuta aliyozalisha.
Hii mafuta sijaanza kuuza sababu kuna sheria kadhaa za Kenya zinanizuia kuuza sababu ERC na petroleum company or body hawaja certify hiyo mafuta iuzwe.
Michael Thenge amejaribu kuwatafuta wafadhili ili kupanua mradi huu, lakini wengi wangali wanatilia shaka ujuzi wake.
Watu wengi hawajaelewa na hii process ya kurecycle plastic itoe mafuta. Bado inakuwa bado na approach watu kadhaa unaona bado hawaelewi na hiyo.
Je, amewahi kuhangaishwa wakati wa kamata kamata za wanaopatikana na plastiki? Thenge tena.
Hiyo haijaniadhiri sababu zile mifuko zilikuwa already kwa dumping site na kwa street bado sipo hata saa hii, na approximately nikiangalia ni vitu zinaweza chukua hata 50 years ndio ziishe kabisa.
Uchafuzi wa mazingira umekuwa ukisababisha magonjwa mengi pamoja na kuipa miji mikuu sura mbaya. Hata hivyo, Thenge ana mtazamo tofauti kuhusu swala hili zima.
Tukishirikiana vizuri na county government na washikadau wengine, mazingira yetu inaweza kuwa safi. Ile waste tunaona huku nje, hiyo sio waste, hiyo ni mali, hiyo ni pesa.
Naam, ungana nami hapo kesho saa 1 asubuhi nikujuze jinsi mtaalamu mwingine Francis Muriithi anavyounda karai za maji pamoja na viti vya plastiki. Vilevile kauli ya Neema kuhusu swala hili. Mimi ni John Mbuthia makala maalum kuhusu mazingira.